Zinazotoa tuzo zikiwa nyingi zinaharibu, inakosa heshima ya tuzo kwa sababu inabidi ziwe chache. Ndio maana leo hii kwa mfano nitatoa mfano kwenye mpira na kwenye mziki kidogo. Kwenye mpira hakuna tuzo nyingi nyingi, huwezi kusikia tu mtu kaibuka tu kaja na yeye bana, sisi ni taasisi sijui ni nini tumeandaa tuzo zetu.
Mwenye jezi bora kali si.
Sijui mwenye usajili mkali, sijui mwenye ni hawana vitu kama hivyo.
Eh.
Lakini kwa mfano sasa hivi macho yote watu tunaona wameelekeza kwenye Ballon d'Or. Nani ataondoka na Ballon d'Or? Watu wapo huko. Kwenye mziki kuna hayo matresi, kuna Grammy, vitu kama yani lazima kuna standards ziwepo, yani kwamba bana mtu akishinda tuzo fulani inakuwa poa. Lakini hizi nyingine ni kuhamasishana, kupeana tu moyo, kukumbukana. Yani sema ni kujibrand, yani kwa namna kama watu wanaona wajitengeneze. Kama tunasahaulika basi sawa, tukae na sisi tuandae kitu, ila haijengi kibiashara super, sababu inawafanya muendelee, lakini kuna ile heshima ya tuzo inapungua. Yani sababu leo huyu atachukua tuzo, kesho atachukua huyu, kesho atachukua huyu, na ukiuliza ametumia vigezo gani, huyu alipata likes nyingi.
Mimi bwana, miongoni mwa vitu ambavyo sivitaki kuvisikia, yani
Unaweza usiwe bora eti tuzo, eti ka comment Instagram. Wewe tuzo gani ya comment Instagram?
hivyo eti bwana mimi
Yaani pamoja na ubora ambao nimefanya kwenye kazi, leo ukanipimie kwa sababu.
Eti ya likes. Aya, kwa mfano mtu ana kazi kali lakini Instagram sio vitu vyake. Yaani sio vitu vyake. Hana hiyo influence Instagram. Unamnyima tuzo kwa sababu amekosa likes. Kama tumeangalia, wewe una likes nyingi ka comment jamani. Alafu tuzo za hivi inabidi zifutwe. Tuzo za kulike Instagram.
Kuna.